Vizuri.
Diki wewe ni blaza mtu simple sana kwa sababu ukifika pale,
Unaona? Ni mtu simple lakini ni mtu mwenye brand yake kubwa huko kambini.
yeah, Sean,
Unaona? Afu ni mtu ambaye vitu vingi sana anavyo. Na management yake iko vizuri.
yani vitu vingi anavyo, anasaidia wasanii pale, Sean.
Sema tu yeah, ni moyo wa mtu.
Lakini sasa kuna wengine shehe, ukiwafikie haswa kwanza nyinyi watu wa media ndugu,
E bwana, mnaendeleaje wadau? Ni mimi Mr. Single Boy, nyuma ya kamera akiwa ni Konta mtafutaji, ukipenda mwite Alone. Ya ni B Mamba TV tena, tukiwa na Braza Black Sharp kama unavyomuelewa ya. E bwana, mambo vipi?
kama yeah, ududu.
Kama kawa kabisa. Ishu zinasemaje? Familia inaendeleaje pia?
Namshukuru Mungu sote ni wazima.
Okay. So tusiende mbali kwanza, tuanze na kwa sasa hivi tulipo hapa, naona umeshamiri bro, umependeza.
Kawaida tu.
Au sio? T-shirt shilingi ngapi hapo?
Inajulikana mbona hiyo.
Amna, natakiwa tuambie, unajua
Amna t-shirt ya kawaida tu 18,000.
18,000.
Yeah.
Okay. Asante sana. So tusiende mbali na kilichotuleta. Tuanze na niona ilikuwa kama ni jana juzi kama sijakosea, mliposti nyimbo mkiwa na Max Brown ambayo inaitwa ni ya Waga Nation Tutambe kama sijakosea.
Wagwan Nation nani tutambe.
So nitaka kujua kwanza kwa ile ngoma, maana ni nzuri. Ya ni nzuri, so nataka kufahamu kama ni ilikuwa ni idea ya nani mbele ya yote kwanza.
Ila idea pale,
Yeah.
yani kuhusiana na ile ngoma, idea mwenye ileta idea, ambaye ileta idea alikuwa Max.
Yeah. Alikuwa ni Max. Hatari sema yupo na angekuwepo hapa na ningepata cha kumuuliza, maana sijui alianzaje anzaje na ilikuwaje kuwaje mpaka akapata idea kama hiyo hapo.
Yeah. Yeah, alileta idea kwa ile ngoma, hii ngoma hapo mwanangu tutembeze hivi.
Yeah.
Alafu tukaingia ndani tukaanza kuandika, tukaandaa chorus, vitu kama hivyo.
Unaanza kuandika ni of course kabisa. Naona ngoma imekaa vizuri, ni nzuri kabisa, maana nimefuatilia mwanzo mpaka mwisho, iko fresh. Lakini cha kushangaza kwenye ngoma, najua ngoma inahusiana na wanawake, ila sijaona mwanamke mle, shida nini? Yeah.
Yeah, najua watu wengi wanajiuliza hilo swali sana kwa sababu tutambe, mbona tunatamba sisi wenyewe mle kila mtu yuko kivyake afu hamna bebe hata mmoja.
Sina na mimi nashindwa kuelewa, nakuta tutambe. Alafu washangaa, sasa mnatambaje wanaume wakati nyimbo inahusiana na mwanamke? Sasa tutambe vipi sasa?
Yeah,
Mnashindwa kuelewa hapo.
tulitokea na changamoto ambayo mimi sasa kwanza niwaulize kwanza ambao watatazama hii kipindi. Niwaulize kwanza hivi ma video vixen wetu wanaifanya hii kazi kweli wanaipenda au vipi? Na kama wanaipenda kwa nini wanatafutwa afu wanaringa?
Aisee. Anatafuta wanaringa.
Unaona? Kwa sasa hivi Wagwani tumefanya kazi mbili. Celebrity kulikuwa kunahitajika wanawake, tutambe kwa wanawake, lakini wote kwenye hizi nyimbo zote hakujaonekana mwanamke hata mmoja.
Yeah. Haijapatikana.
Ushaona? Na hizo ni changamoto ambazo zinatukuta sana. Yeah.
Oh, kwanza tuseme pole sana kwa Wagwan Nation ya kwa changamoto kama na hiyo hapo. Lakini pia naweza nikauliza hapo hapo, so mpaka ifikie hatua, maana kuna wasanii wengine wanawake wanawapata tena kiurahisi zaidi sana. So imekuwaje kuwaje, aidha imetokea vipi kwa Wagwan Nation kutokupata mwanamke, aidha kupata ma video queen kwenye ngoma mbili zote, ni kwa nini?
Mimi naelewa ni kitu kimoja tu. Bado hatuja jina alijenda viral.
Alijenda viral. Ya, lakini kwa msanii kama msanii, unajua kazi ni kazi na uwaga uangalie eti kwa sababu huyu hapa jina imeenda viral nini, no. Maana video queen analipwa.
Yeah.
Ya analipwa na kufuatana na mikakati ya kazi hawezi ukachagua kufanya naye kazi. Unaona? Na kama ngoma inakuwa ni nzuri tu lazima mtakuwa mnampata. So labda kuna kasoro, labda kuna kosa yoyote ile, tungetamani kujua sisi kama sisi, ili mradi tuweze kufuatilia vizuri kama unavyoelewa.
Mimi sijui kwa sababu tunatembea na director Tolo kwenye kuhusiana kutafuta wanawake, lakini changamoto inakuja hiyo hiyo.
Yeah.
Kwa sababu sisi tunamuuliza bei yake yeye anayohitaji. Sisi tuko tayari kuilipia, lakini inatokea anakubali, mara siku tukiwa location mara anakuja, mara haji, yani vitu kama hivyo, yeah, yani.
Yeah. Yeah, kwa anazingua zingua tu.
Shona.
Sasa.
Na anaambiwa kabisa kesho yake ipo.
Imeenea, yani akiongea sisi hatupunguzi, hela yako ipo ya.
Yaani atakaoongea ndio hiyo hiyo mnatoka, lakini kutokea hatokei.
Na kama kutakuwa kitu kingine ambacho atahitaji kule location, mfano si unajua wadada zetu bia, vitu kama hivyo, tupo tayari, lakini I don't know, sijui ni kwa nini,
Yeah. Mavazi nini, bia, sijui unakuta kwa upande wake ni kama atakuwa hajaridhia vile.
labda tuseme hivyo,
Oh, ni hatari hiyo, ni changamoto kubwa sana kikazi. Maana kazi za siku hizi bro, usipopata video queen, sometimes inakuwa inazingua, inakuwa sio poa kabisa.
ila mi naona sio mbaya, sio mbaya, tumeshazoea.
Au si? Lakini ni mbaya. Yeah, utasema sio mbaya ila ni mbaya kwa watazamaji, maana unajua ngoma iwe inaelekeza, iwe inafanana na masuala ya mapenzi nini, na mtu akiangalia tu au akisikia tu anasema hii hapa mbona kama itakuwa ni kali, na imagine anakuta video queen labda itakuwa ni mkali nini, lakini akija kuicheki hivi anakuta sasa mbona hawa vipi hawa, hata kama ni kazi au ndo ashakatazwa kule kazini na mabosi nini kutokupiga na wanawake, vitu kama hivyo inaweza ikawa vipo, inawezekana, lakini ingekuwa ni vizuri mpambane tu, mtafute, ya mtaendelea kuwapata.
Lakini mimi yani shida inakuja pale hatutaki kusapotiana sisi kwa sisi, ushaona.
Yeah.
Unaweza ukatafuta demu ufanye challenge, lakini changamoto ni ile ile. Unajiuliza sasa, huyu vipi anajiweka kwenye sekta gani? Hizi kazi kweli amedhamiria kuzifanya au anajaribu? Ushaona, au anafanya labda, yani maswala yanakuwa mengi, lakini ikitokea siku moja kuwa tumempata mwanamke wa kufanya naye kazi, tunafanya kwa sababu ndoa tulipata mwanamke tukawa tunafanya naye mpaka usiku, lakini siku ya celebrate tulifikisha usiku pale, mazingira siku hiyo kulinyesha, tunatafuta wanawake wakaja kweli, lakini ilivyofika mida mida tu hivyo wakawa wameondoka.
Au ni vile anafanya kwa ajili ya mtu fulani. Yo. Hatari. Yeah. Kwa ilichapa kabisa. Yeah.
Sasa najiuliza vipi, mbona kwenye kazi za wengine mpaka usiku wanafika, lakini kwenye kazi yetu wanaondoka.
Uwaga wafanyi hiyo. Yani ni hatari.
Yeah.
Labda mngejaribu kukaa nao chini kwanza. Mkaa nao chini muwaulize labda shida ni nini. Muangalie nani namna gani ya kutengeneza ili mradi kitu kiende sawa, maana kwa kazi ya sasa hivi bro, ukiwa na chuki chuki nyingi sana na watu inakuwa sio poa.
Najua ni bora unakaa chini na mtu ambaye anataka mzungumze.
Kwa hiyo kiufupi hawataki mzungumze.
So unamtesti mtu na unamwambia nisaidie contact yako ni ili tuongee baadaye.
Yeah.
Anakuzingua kwenye namba tu, yani nigei namba yako ili baadaye tuwasiliane, afu anakuzingua.
Ni hatari. Kwa hiyo shida inaanza tu ni kwenye namba.
Kwenye kazi je, itakuwaje? Mara unamtesti mwanamke kabisa, njoo tufanye kazi.
See.
Oh, mimi sitaki vya kuguswa guswa. Oh, mimi sitaki, yani masuala ya kujibebisha bebisha kwa mwanaume sitaki. Sasa inakuwaje hizo kazi?
Lakini ndo kazi yake, ila anakataa hayo mambo.
Ila anakataa.
Sasa mbona
Lakini sasa ukija kuangalia kwenye kazi nyingine unamkuta kabisa mbona hapa alicheza.
yeah, anafanya tena vizuri. Anaguswa, anacheza nini.
Sasa sijui kama ni watu wao wale, sielewi.
Ni hatari, hapo sielewi bro. Nikikushauri kwanza mkaoshe nyota. Au unaonaje?
Tukaoshe hamna, nyota ziko vizuri.
Labda inawezekana.
Naamini kabisa nyota ziko vizuri.
Inawezekana labda ya kwenu na ya kwake zinakuwa hazijaendana, so ungejaribu hata kufanya hivyo.
Unajua nini mwanangu?
Yeah.
Unajua nini? Sisi tunashindwa kuelewa kitu kimoja.
Of course.
Tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Ila mjini kama mjini,
Yeah, kama unavyoelewa mjini kabisa.
demu yoyote ule ambaye utataka kufanya naye kazi anakuja tena amejipanga vizuri.
Yeah. Kikubwa ni mapatano tu, maelewano.
Yaani ni vile jinsi mtaelewana.
Oh.
Ushaona?
Yeah.
Kuna mademu kule wa 20, kuna mademu wa 10, lakini humu ukisikia yani sijui huwa wanapatana vipi. Akisikia oh shosti kule anaweka nani sijui K50 anaweka na yeye anapita humo humo. Ushaona?
Yaani mmoja akianzisha tu na anapita humo humo, lakini kukutana waga wakutani.
Yani wote wanapita humo humo. Oya kule mwenzetu anaweka 20 na wenyewe wanafika humo humo.
Wacha na sisi tuende hivyo hivyo.
Oya kule 50 baba, na wenyewe wanapita humo humo. Sasa unakuja kujiangalia wewe labda vile vigezo wewe haufiki, na ndio maana huwa kuna matabaka, kuna wa 20, kuna wa 10, kuna wa hiyo 50, kuna wa 30, yani vitu kama hivyo.
Oh. Hujafika. Kutani. Yeah.
Ushaona?
Yeah, inabidi na
Ni vile tu hatutaki kusapotiana sisi kwa sisi.
ya kusapotiana ni vizuri, na kama ulivyosema masuala ya mjini, unajua mjini na humu ni tofauti. Maana kule wanalipia kila kitu.
Yeah, so labda kule anapiga hesabu, ile deal nikilikosa nakuwa napoteza mkwanja wa kulipia ambao unaweza ukanisaidia, lakini si unajua humu kambini vitu vya bure nini.
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo shida inakuja pale kule ananunua maji, analipia umeme, hivyo yani.
Yeah, kule hawezi akadharau kazi.
Alafu huku inakuwa ni tofauti, ni ile nakula bure, nakunywa bure, simu napata chaji bure.
Unaona? Ehe, unaona? Alafu sasa kilicho yani ambacho kimetuharibisha zaidi sana humu kambini, si unajua mtu akisikia eti na brand yangu, huwezi ukaelewa brand ni nini, lakini akisikia tu neno brand, naye anaishi hivyo hivyo, yani anataka onekane ni mtu tofauti wakati ni yule yule tu.
Babu, mimi hata wewe mtu wa brand gani, sijui brand yako unaiona imekuwa sawa, imekuwa kwako, ila sio kwa kila mtu.
Ya, ndo kinachowasumbuaga sana kwa kadiri mimi ninavyoonaga.
Kwa sababu hata mimi hapa labda kuna watu wengine wananiona mimi na brand sana, kumbe loko tu.
Maana ya, lakini kumbe kawaida tu.
Mimi najichukulia zangu kawaida, shona.
Ya, inategemeana na mtu binafsi.
Na ndio maana huwa yani unajikuta kwenye wenzangu hivi kwenye mechi mpira niko nao tu nimechini.
Ya. Ya, hiyo inawezekana.
Shona, lakini kuna wengine hawakuti kabisa.
Uweze ukawakuta wanakaa na wengine. Ya, ni vile tabia wamejijengea tu, lakini unajua hata kama ni brandi, so unajua hata kuna blaza ambao wako vizuri kambini wa blaza Diki nini, lakini ukienda kuongea naye utaongea naye tu vizuri.
Blaza Diki wewe ni blaza mtu simple sana, kwa sababu ukifika pale
Unaona? Ni mtu simple lakini ni mtu mwenye brand yake kubwa huko kambini.
yeah, shona.
Unaona? Afu ni mtu ambaye vitu vingi sana anavyo. Na management yake iko vizuri.
Yani vitu vingi anavyo, anasaidia wasanii pale, shona.
Sema tu ya ni moyo wa mtu.
Lakini sasa kuna wengine shehe, ukiwafikie haswa kwanza nyinyi watu wa media, ndugu zangu, da nachanganya, haki ya Mungu.
Aise, ya inategemeana.
Haki ya Mungu hiyo. Yaani kuna media zingine mimi wakija eti tufanye kipindi, labda sasa hivi wanaona bado ule atatupeleka wapi ule.
Ya. Ule bado wa chini sana, hawezi akatupeleka sehemu.
Haki ya Mungu. Na pia siku moja wakija mimi nawakatia juu juu.
Au sio?
Haki ya Mungu. Tena watu wa karibu kabisa, unamuona huyo hapa mwanangu huyo.
Mwanangu mshikaji.
Yaani mimi nashukuru kwa ile viewers yako mmoja, ile mtu mmoja akienda kunitazama kule, Black Sheep huwa anatokea Wagwan Nation. Oh, hao wasanii kumbe wapo.
Yeah.
Ule mtu mmoja mimi nashukuru naye. Alafu wewe sasa unatuona sisi, tutawapeleka wapi wale? Wataniambia nini?
Yeah, so unajua mwenye moyo waga ambiwi fanya kitu. Yeah, ila akiona tu waga unamsukuma, acha tu huyu jamaa waga namkubali, acha nifanye hivi. Yaani so lazima uambiwe nini, ya, inakuwa ni hivyo.
Yeah.
Ila katika maisha ni kupambana na kila hali. Maana ukisema ukae kinyonge nini, huwezi ukatoboa. Yeah, na sometimes inakuwa inauzi.
Sisi tunavumilia hivyo.
Yeah, lazima kuvumilia bro, haiwezi ikakosekana. Ndio kama hivyo. Sema ndio hivyo tu, tuseme pole kwa changamoto kama na hizo hapo. Pia ma video kuni wetu mjitahidi bana, mjitahidi kama alivyosema blaza hapa. Elewa, so
Yaani wenyewe kama wameshaingia kwenye hizi kazi basi wabaki kwenye hizi kazi. Na kama yeye anajiona yeye kuwa mimi hizo kazi mimi na mtu wangu special ambaye nitakuwa nafanya naye, bora akaweka wazi.
wabaki kwenye kazi ya, itakuwa ni vizuri.
Sure.
Ya, itakuwa ni vizuri. Maana akiweka wazi hatakuwa anasumbuliwa sana no.
Bora akaweka wazi. Hamna
Anajua hii ni maalum kwa ajili ya mtu fulani.
mtu fulani tu basi.
Itakuwa ni fresh. Ya, ila kikubwa wajitahidi kufanya kazi na msanii yoyote ule, maana kazi za hivi bro ni kusapotiana. Ya, uweze ukafanya kazi bila kusapotiana nini. Kama hivyo ya. Pia tuseme shukrani sana kwa muda wako, maana hatuna mengi sana. Ya, tuseme shukrani kwa muda wako na kutuelewa zaidi sana.
Fresh yana.
Ya, unyama sana. Eh bana, hii hapa ni B Mamba TV tena, ukiwa nami Mr. Single Boy, nyuma ya kamera akiwa ni Konta mtafutaji. Tukutane next week, aidha kwa wakati mwingine Mungu akijalia. Bye bye.